Kazi yangu kwa ujumla kwa leo imekwisha. Niseme maneno ambayo sijayasema, niyaseme leo hapa Kilakala. Mnanisikia? Mnisikize kwa makini sana. Juzi tarehe 1 nimetimiza miaka 64. Nimekuwa mzee. Wakati mnakumbuka nikitoka Nzega, wale wanaokumbuka mama zangu pale. Nilikuwa mdogo mdogo teenager. Nilikuwa kija kitu cha kwanza hapa naamkia, wazee shikamoni, vijana wenzangu mambo. Lakini sasa nimeshakuwa mzee. Juzi nimetimiza miaka 64. Mpaka nikimaliza hii kazi ambayo Mama Samia kanipa nitakuwa na miaka 68. Sidhani tena kama nitakuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote ya chama kama nitakuwa hai, zaidi ya kucheza na wajukuu. Sasa wako watu ambao dhamira yao sio nzuri, wanafanya vitu vibaya sana, na nawajua, na nasubiri tuingie kwenye timing, nitawashughulikia, hawataamini kwenye maisha yao. Wamekuwa wakipita wakieneza maneno, MTEMVU anataka ubunge, MTEMVU anafanya kampeni. Umeelewa? Watu wabaya sana. Mimi leo heshima alionipa Mama Samia ni kubwa sana, labda mjui. Mimi ndo msimamizi wa ilani wa mkoa wa Dar es Salaam. Napokuja kwenu, naposikia kuna shida, mi kazi yangu nainua simu, nampigia mtu yote, nampa maelekezo. Umeelewa? Mama amenipa heshima kubwa. Dar es Salaam nina wabunge 16, wote wako chini yangu. Nina madiwani 102, wote wako chini yangu. Na viti maalum mko wangapi mapema? Na viti maalum wako 37. Mie ndo bosi wao wote, na wenye viti wa mtaa, 574. Sasa wewe unapopita huko kuomba hela, ukakosa hela, ukawa unakwenda MTEMVU anataka ubunge, MTEMVU anataka ubunge na tishati. Jamani, hivyo nashukaje kule juu nije chini? Nashukaje kule juu na kuja chini? Mimi nina makubaliano na chama changu, nina makubaliano na mwenyekiti wangu wa chama kuhakikisha CCM inashinda mitaa yote, tunashinda kata zote, tunashinda majimbo yote. Kwa hiyo naomba wale wanaotafuta hela watafute kwa njia nyingine, wasitumie jina langu. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hiyo dhamira ya ubunge wala akilini mwangu haimo. CCM oye! Nyinyi wajibu wenu ni kuja kwangu kuniambia matatizo ya Kilakala, ya Dar es Salaam, ya Temeke. Mimi kazi yangu ni yasukume. Mmenielewa? Mimi nahubiri upendo na mshikamano, ndo kitu nachohubiri. Sasa waangalieni watu ambao wanataka kutupoteza kwenye malengo. Mmenielewa? Angalieni watu wanaotaka kutupoteza kwenye malengo. Niacheni na wenyekiti wangu niwafanyie kazi yenu nzuri, mpate mitaa yote, mpate kata zote, mpate majimbo yote. CCM oye!